Kila ifikapo Jumamosi saa 1 kamili usiku, kipindi chako hewani Airtel Fursa ndo kipindi kinachoendelea. Mi naitwa Irene Paul na ninakukaribisha rasmi, karibu sana katika kipindi cha leo. Kwa siku ya leo, kama unavyoona, niko katikati ya msitu, lakini msitu huu uko Mbeya, eneo la Mbozi. Na kwa siku ya leo mjasiriamali wetu au wajasiriamali wetu ni kikundi cha Miranako ambao wao wanajihusisha na uzalishaji wa asali. Kwa nini Airtel Fursa imewafuata? Ni kwa sababu Airtel Fursa inalenga kumsaidia kijana mjasiriamali ambaye yeye ana biashara inayoendelea, lakini anakumbana na changamoto mbalimbali ambazo kwa njia moja ama nyingine zinamkwamisha au kumchelewesha kijana huyu kufikia ndoto zake kwa haraka. Hivyo basi Airtel Fursa inamshika mkono. Na inamshikaje mkono? Inamshika mkono kwa kumpatia nyenzo mbalimbali kutoka Airtel Fursa, mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na bila kusahau kumsaidia kwa njia moja ama nyingine kupanua wigo wake wa biashara ili aweze kufikia malengo yake. Kama nilivyokuambia hapo mara ya kwanza, leo niko Mbeya na mjasiriamali wetu ni kikundi ambacho kinajulikana kama Miranako, na hawa ni wazalishaji wa asali. Huyu ni mwakilishi kutoka Miranako ambaye anataka tuelezee Miranako ni nini na wanafanyaje na kwa nini Airtel Fursa imfuate.
Mbeya ni moja ya mikoa 30 ya Tanzania na mkoa huu unapatikana kusini magharibi mwa Tanzania. Mbeya imezungukwa na milima kama vile mlima Mbeya au Mbeya Peak wenye urefu wa zaidi ya meta 2818 na Loleza iliyoko pembezoni mwa jiji la Mbeya. Mkoa huu unajulikana zaidi kwa shughuli za kilimo kama vile mahindi, mpunga na maharage. Mbeya pia inajulikana kwa kutoa dhahabu safi kutoka mgodi wa Chunya ambao umetoa ajira kwa watu wa Mbeya.
Moja kwa moja basi, wakati unaendelea kutazama Airtel Fursa, nitamleta mjasiriamali wetu wa siku hii ya leo, ambaye mjasiriamali huyu anawakilisha kundi la Miranako. Namzungumzia Bwana John Mahige, ambaye yeye ataongea kwa niaba ya kundi zima kama mjasiriamali au kama wajasiriamali wanajihusisha na nini, wameanza lini, malengo yao ni nini, changamoto zao ni nini, na kwa nini wametaka Airtel Fursa iwashike mkono. Ninaye hapa na kama ilivyo kawaida yetu, sitaongea sana, nitamkaribisha moja kwa moja ajielezee yote binafsi. Habari yako Bwana John?
Salama, habari za leo.
Salama. Sasa sijui nipe mwongozo, ungependa nikutambue kama Miranako ama nikutambue kama John?
Mimi natambulika kwa jina la John, lakini ni mwenyekiti wa kikundi cha Miranako.
Na kwa siku hii ya leo Airtel tumeamua kuja mpaka hapa tujue zaidi kuhusu Miranako.
Nawashukuru sana. Kwanza napenda kuwakaribisha. Nimefurahi sana kuwaona mmefika hapa. Bila shaka ndoto ya kikundi inaweza ikakamilika kwa kupitia Airtel Fursa.
Ningeomba basi moja kwa moja uanze kutuelezea kuhusiana na Miranako mpaka leo hii mlipofikia.
Awali ya yote napenda kukitambulisha kikundi kwamba kwa jina kinaitwa Miranako, kikiwa na maana kwamba Mbozi Initiative Rural Livelihood Improvement and Natural Resources Conservation Organization. Kikundi hiki kilianzishwa kikiwa na wanachama watano mnamo mwaka 2007, hatimaye kusajiliwa mwaka 2009 kikiwa na jumla ya wanachama 76 ambao mpaka leo hii wapo kama wanachama wa kikundi.
Kikundi cha Miranako ni kikundi ambacho kilianzishwa na vijana watano wenye lengo la kujitafutia ajira na pia kutatua changamoto za ukataji wa miti ovyo katika vyanzo vya maji, changamoto ambayo serikali imekuwa ikitaabika kuipatia ufumbuzi kwa muda mrefu. Kufanya ufugaji wa nyuki katika misitu ambayo ipo katika vyanzo vya maji ndiyo ikawa suluhisho la tatizo hilo.
Miongoni mwa miradi yetu tunajihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira kupitia mizinga. Ile mizinga ya nyuki, tunaweka mizinga ya nyuki kwenye vyanzo vya maji, kwa maana kwamba ile mizinga kule kwenye vyanzo vya maji ikiwepo, watu hawawezi wakaenda kukata miti ovyo, wakaweza kuharibu kwa sababu watafukuzwa na nyuki. Lakini wakati huo huo kama kikundi tunajipatia kipato kupitia ile mizinga, baada pia tunajipatia asali ambayo inatumika kama chakula.
Muungano huo wa vijana wa Miranako umeendelea kuwa imara licha ya kwamba maendeleo yake yamekuwa yakija taratibu. Muungano huo Umekuwa ukitegemea zaidi fani ya mtu mmoja mmoja katika kikundi hicho, na hilo limesaidia sana katika ukuaji wa kikundi hiki.
Alafu kwenye kujiunga na kundi lenu, naamini kwamba wengi ni vijana kama wewe ambao mna nia njema kwa taifa lenu kama ulivyosema, kwa mazingira.
Ndio. Ndio.
Inaweza ikawa sio hapa tu, mazingira imekuwa ni kitu ambacho kinapiganiwa dunia nzima.
Ndio.
Kwa hivyo kwa njia yenu mmeamua kuungana na dunia katika kubadilisha mazingira yanayowazunguka pamoja na jamii yenu nzima.
Ndio. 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 Ndio.
Qualifications za nyie yani za watu kuingia huko kwenu tofauti na kipato. Nikizungumzia katika swala la jinsia, katika swala la umri.
Okay.
Likoje?
Swala la umri, mwanachama anatakiwa awe na umri wa kuanzia miaka 18, ambaye ni mtu mzima anajitambua na kuendelea. Japokuwa tunagawana kulingana na mazingira. Kuna wanachama ambao wanachama wa kuomba na wanachama wa kutunukiwa ndani ya kikundi chetu. Wanachama wa kuomba ni wale ambao wanakuwa chini ya miaka kuanzia 18 na kuendelea mpaka 25. Lakini wanachama wa kutunukiwa ni wale wanachama ambao wana fani maalum fulani ambao kikundi kimeona kina umuhimu wa kuwaingiza ili waweze kutufundisha kile kitu labda wanachokifahamu wao, hasa kuhusu labda swala la mazingira, mizinga na masuala mengine yanayohusu maendeleo ya kikundi.
Licha ya Miranako kutumia ufugaji wa nyuki katika kuhifadhi mazingira, lakini mradi huo pia umekuwa ukiingiza kipato katika kikundi hiki.
Mara ya kwanza ulisema mmeanza watu watano, eh?
Ndio.
Sasa hivi mpo watu 76.
Ndio.
Mwanzo lazima unakuwa ni mgumu.
Ndio.
Naamini kwamba mna historia ya jinsi mlivyoanza katika mitaji, kuwekeza katika mizinga yenu, si ndio?
Haswa
Mlianzaje na mpaka sasa hivi mmefikia wapi katika mtaji wenu? Yaani mtaji umekuwa kiasi gani?
mtaji kulingana na mazingira tulionayo, mtaji umekuwa kwa kiasi kidogo ambacho sio kikubwa sana. Awali tulianza na mizinga kama mitatu, lakini baadaye mpaka dakika hii tunamiliki mizinga zaidi ya 60, ambayo hiyo mizinga 60 kuna ya kienyeji na ya kisasa. Na ile ya kienyeji haina faida sana kwetu kulingana kwamba ipo kienyeji zaidi na ni midogo kuliko hii ya kisasa. Hii ya kisasa ni mizuri kwa sababu ina uwezo wa kuzalisha asali kwa wingi zaidi.
Tofauti ya mizinga ya kienyeji na ya kisasa ni nini?
Okay, mizinga ya kisasa inatengenezwa kulingana na ukubwa utakaouhitaji kwa kuwa vifaa vinapatikana. Vifaa vinavyotumika kutengeneza mzinga wa kisasa ni mbao za miti, ambapo tunaenda tunanunua mbao tunatengeneza kulingana na ukubwa tunaoutaka wa mzinga. Lakini mizinga ya kienyeji ile awali tulikuwa tunaitumia, tulikuwa tunakata mti mkubwa. Ule mti mkubwa ukishakatwa unapasuliwa katikati. Ukishapasuliwa afu unachimbwa mle ndani. Kwa hiyo ule mzinga unakuwa mkubwa kulingana na ukubwa wa mti mliokuwa mmekata. Kwa hiyo kama mmekata mti mdogo unakuwa na kiasi kidogo cha asali.
Asali mnatengenezaje? Mnaizalishaje mpaka mnaingiza sokoni?
Asali tunaikusanya kwa mtu mmoja ambaye tumemteua ndani ya kikundi, ambaye yeye ndio msimamizi wa masuala ya asali na uvunaji. Kwa maana kwamba ile asali ikishapatikana, ikishakamuliwa, lakini tunaikamua pia kwa njia ya kienyeji kulingana kwamba hatuna vifaa. Kwa hiyo muda mwingine tunatumia hili jua la kawaida, tunaweka asali, vile vifaa tunavyotumia ni vya kienyeji, tunatoboa toboa, tunaweka pale, jua inapopiga asali inavuja chini. Baadaye tunapata ile asali ambayo imechuruzika, tunaipaki kwenye makopo mbalimbali ambayo ya vinywaji vingine vilivyotumika. Asali kwa kawaida inavunwa kwa kulingana na mazingira yetu haya, tunavuna mara mbili kwa mwaka. Tunavuna mwezi wa 5 na mwezi wa 9 na wa 10. Tunavuna huo muda mwezi wa 5 kwa kuwa mimea mingi inakuwa tayari ilikuwa hapo nyuma imetoa maua kuanzia mwezi wa 3 hadi wa 5. Kwa hiyo nyuki wanakuwa wamefyonza ile nta ya kutoka kwenye maua kuleta kwenye mzinga kwa ajili ya kujihifadhia chakula chake ambacho ni asali. Hasa huo muda kabla nyuki hawajaanza kukitumia kile chakula, sisi ndio tuna time tunavuna hapo hiyo asali na kuweza kuitumia kwa ajili ya matumizi yaliyopangwa na kikundi kama chakula na pia kuiuza. Lakini mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 hatuvuni asali kutokana na sababu kwamba nyuki ndio kipindi ambacho wanazaliana.
Okay.
Hicho kipindi asali wanafyonza asali kwa kuwa hakuna maua mengi. Kwa hiyo wanatumia chakula walichokuwa wamekihifadhi. Na wakati huo wakishafyonza asali wanaweka Wanazaliana, wanazaa watoto mle, wanataga mayai kwa ajili ya vitoto vya nyuki tena. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9 wanaanza kuweka asali, kwa kuwa mimea mingi pia kutokana na joto kupanda, mimea mingi inaanza kutoa maua na mvua inakuwa imekaribia. Kwa hiyo mimea inapoanza kutoa maua, nyuki tena wanarudi kuanza kutengeneza asali. Na kwa kuwa hicho kipindi kinakuwa ni cha haraka zaidi, kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja mpaka wa 9 hadi wa 10 ni kipindi ambacho tunaipata asali nzuri na iliyokomaa vizuri na yenye uhakika zaidi.
Miranako ni kikundi ambacho kimepiga hatua kimaendeleo. Licha ya maendeleo hayo, changamoto hazikosekani katika jamii yoyote na shughuli yoyote ile.
Changamoto tunazozipata kutokana na hao wateja sasa, tunakuwa na soko ambalo ni finyu kulingana na uzalishaji wetu wa asali, kwa kuwa tunaamini kwamba kutokana na uzalishaji kuwa kienyeji zaidi, mtu kwa mfano vile vifaa tunavyowekea ni vya kienyeji, mtu anakuwa hana imani kwamba tumevitoa wapi. Kama unavyoona vifaa tunavyovitumia ni hivi hapa, nafikiri unaweza ukaiangalia vizuri. Tunatumia makopo ambayo yameshatumika kwa ajili ya maji, unaona. Lakini tungependa tukipata makopo ambayo yatakuwa na lebo ambayo itaonyesha asali imetengenezwa na nani, imezalishwa lini na inatumikeje na matumizi mengine. Kwa hivyo hiyo inaweza ikamvutia hata mteja mwingine kuweza kuvutiwa zaidi. Tunaamini tukipata hivyo tunaweza kupanua soko zaidi.
Kwa hiyo hii ni asali ambayo ni changa kabisa, lakini packaging yake ndio bado.
Ndio.
Maanake naona hata kopo.
Hiyo tumeweka kama kwa ajili ya sample, lakini kiuhalisia tunauzia kwenye makopo ya aina hiyo hiyo, hatuna makopo mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo tungependa kama Airtel Fursa wataweza kutuwezesha kuona umuhimu wa kufanya hivyo na kuona umuhimu wa huu mradi, nafikiri tungeweza kupanua soko zaidi na kuweza kuwanufaisha watu wengi, lakini pia tungeweza kuinufaisha hata jamii kwa ujumla, kwa kuwa tunadili na masuala ya utunzaji vyanzo vya maji na mazingira, jambo ambalo lingeweza kuwarahisishia hata wamama wa nyumbani, kwamba badala ya kutumia muda mwingi kwenda kutafuta maji sehemu nyingine kutokana na kwamba mazingira yameharibiwa, maji yamekauka, tutayarejesha maji. Lakini pia changamoto ya pili ni kwamba kiasi tunachozalisha ni kidogo kulingana na kipato tunachokipata kwa wakati huu, kulingana na mizinga tulionayo. Lakini nyingine pia masuala ya usafiri. Kama mlivyoona huku tulikokuja ni polini sana, kiasi kwamba hata uvunaji wa asali unatuhitaji tuisafirishe kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, jambo ambalo linatufanya ule uzalishaji kuongeza, ule uzalishaji wetu, gharama za uzalishaji zinaongezeka, kitu ambacho kinapunguza faida kwetu sasa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatufanya tunaona. Lakini pia swala la elimu tungependa kama Airtel Fursa wangeweza kutuwezesha tukawa tunapata mafunzo ya mara kwa mara kama ikiwezekana, kama yapo au ipo kwenye programu yao ya ndani na nje, kuweza kujua wajasiriamali wenzetu labda wa maeneo mengine wanaofanya miradi kama yetu. Kwa mfano labda wanafuga nyuki, labda mikoa mingine kama Tabora, ninaamini wale ni wafugaji wazuri wa nyuki. Naamini tukiwa tunapata fursa kama hizo, tunawezesha labda wanaenda kubadilisha huko na huku, zile changamoto tunajua jinsi ya kukabiliana nazo na tunaweza tukajifunza zaidi na tukapata soko zaidi.
Wewe kama kiongozi au mwenyekiti unaendesha kikundi cha watu wengi. Panakokuwa na wengi pana mengi pia.
Ndio.
Unapata changamoto gani?
Changamoto ni nyingi. Kuwasimamia watu 76 sio kitu kidogo. Kwanza busara inahitajika. Kwanza lazima umtambue mtu, uelewa wake, kalama yake, na ndio maana unakuta kwa ndani ya kikundi tunagawana majukumu, lakini yale majukumu yote yanalenga kikundi. Tunagawana kwa maana kwamba wewe inawezekana swala la nyuki ulipendi zaidi, lakini kuna kitu ambacho nakiweza zaidi. Inawezekana unaweza kutengeneza mzinga, tunakupa kazi ya kutengeneza mzinga, lakini watu wengine huko wanaendelea na shughuli zingine za uvunaji asali na nini. Kwa hiyo tunajaribu kugawana kulingana na mazingira ili kuweza kila mtu kufanya kile kipati ambacho anaweza. Hatumlazimishi mtu kufanya kitu ambacho hana uwezo nacho, kwa sababu siku ya siku tunaweza kuharibu maana hata ya kikundi.
Napenda nikushukuru sana Bwana John kwa sababu kupitia wewe watu wamejifunza mambo mengi sana kuhusiana na Miranako. Watu wameangalia jinsi ambavyo unatengeneza asali yako, watu wameona jinsi ambavyo mnafanya shughuli zenu, mnajigawa na jinsi ambavyo mnafanya kazi kwa ajili ya jamii yenu. Hamngoji jamii wafanyie kitu, mmejiunga kufanya kitu kwa ajili ya jamii. Na wewe mtazamaji ambaye unatazama Airtel Fursa dakika hii, mara nyingi napenda kusema ya kwamba katika Airtel Fursa hatumnufaishi mtu kwa nyenzo tu, tunamnufaisha sio mjasiriamali peke yake anayenufaika, hata wewe mtazamaji, hata mimi Airtel pia ninanufaika, kwa sababu ninajifunza mambo mbalimbali na vitu mbalimbali kupitia watu wale ambao wanatengeneza au wanafanya shughuli mbalimbali, hasa wale wajasiriamali. Hivyo basi elimu inayotolewa kutoka Airtel Fursa haimnufaishi mjasiriamali peke yake, inakunufaisha hata wewe mtumiaji wa mwisho. Nikushukuru sana na nikusihi ya kwamba tukiwa hapa Mbeya kwa siku hii ya leo, ndiyo kwanza tunaanza safari yetu na Miranako ama na Bwana John ambaye anawakilisha Miranako. Hivyo basi iwapo unataka uone mwanzo mpaka mwisho wa Airtel Fursa kwa Miranako hapa Mbeya, ninakusihi usitoke katika runinga yako kwa sababu ndiyo kwanza safari inaanza.
Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezee kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Baada ya kusikia na kuona yote kutoka kwa mwakilishi wa kikundi cha Miranako, hivi sasa hivi nataka niwalete washauri kutoka Airtel Fursa mbele yako ili usikie na wao wana mtazamo gani au ushauri gani kuhusiana na kikundi hichi cha ujasiriamali. Lakini ngoja nikukumbushe ya kwamba katika Airtel Fursa napendaga kusema mara nyingi ya kwamba hatumlengi yule mjasiriamali. Ushauri unachukuliwa ukasaidia na wengine pia. Hivyo basi kupitia ushauri huu unaweza ukakusaidia wewe, unaweza ukamsaidia na mwingine na mwingine. Hivyo basi Airtel Fursa sio kwa mtu mmoja peke yake, ni kwa ajili yako na hata huyu ambaye yuko hapa. Na wewe unaweza ukachukua ushauri huu ukamsaidia na mwingine. Sasa hivi wana haya ya kusema.
Kwa mara ya kwanza nimeangalia kikundi cha wajasiriamali kinaitwa Miranako, na hicho kikundi kimenifurahisha kusema kweli. Wale walioanzisha hicho kikundi nafikiri ni wabunifu ambao wanaelewa vitu vinavyohitajika katika kuwezesha wajasiriamali na vitu gani ambavyo kila memba wa hicho kikundi afanye ili kuendeleza kikundi chao, kwa sababu amezungumzia kwamba kuna wale ambao wanatunukiwa umemba wa wanachama na wengine ambao wanakuja kuomba wanachama. Sasa katika kutunukia wanachama wana malengo fulani, kusema kwamba huyu tunamhitaji kusudi atuletee kitu fulani au afanye kitu fulani ambacho kitawezesha sisi tuweze kuendelea. Na pia ni wana akili kweli, mimi nafikiria kusema kwamba kuja kujiunga lazima nawe huku umeshaanza shughuli fulani ambao unakuja kuchangia kwenye hiki chama chao cha Miranako. Kwa hiyo wameangalia mbali, na wakiwa katika mazungumzo yao pia unasikia wanasema kwamba tunataka tuwezeshwe ili tuangalie na wengine wanafanyaje, tujifunze kutoka kwa wengine. Hilo ni jambo kubwa, kwa sababu wajasiriamali wengine ambao tunashuka nao, wao wanafikiria wanafahamu kila kitu. Sasa wao wenyewe wameona kwamba hawajui kila kitu, kwa hiyo wanataka kuungana na kujifunza zaidi nje ya eneo la Mbeya, huko Mbozi au kokote, Kujua wajasiriamali wanafanyaje kusudi wajifunze, wapeane mawazo. Lakini pia ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba wanatunza mazingira. Wameweka mbinu za kuhakikisha kwamba miti haikatwi ovyo ovyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ujasiriamali wao pia unawasaidia wao, lakini unasaidia mazingira. Ni kitu ambacho hadi sasa tulikuwa hatujaona na ni kitu kizuri sana.
Nimependa sana kuona hiki kikundi cha Miranako na kazi wanayofanya. Mara nyingi watu wanasema jamani, kuna ugumu wa kufanya biashara pamoja kwenye kikundi. Na sasa hivi kikundi kimekuwa, kilianza watu watano, kimefika watu 76. Sio shirika dogo hilo. Najua wao wanaona kama bado wako mwanzo, maana hawafanyi vitu kitaalamu ama kwa weledi jinsi ambavyo wangependa, lakini ukweli hata kujumuika tu pamoja watu 76 na mkawa mna maono yanayofanana na mkafanya kitu kizuri, ukweli ni kitu cha kuwapongeza. Na kitu ambacho mimi kimenivutia zaidi na najua ndio maana tumewaona na tumewafikia kama Airtel Fursa ni kwamba wamejumuika, lakini wanazingatia kila mmoja ana kipaji na ana utayari wa kufanya kitu gani. Kwa hiyo sio tu alimradi kwamba tuko hapa kila mmoja anaweza kufanya kila kitu, hapana. Kiongozi wao ameona okay, tuangalie ni nani anaweza kufanya kitu gani ama ni nani anavutiwa na kitu gani. Na kazi hatarishi kama kufanya kazi za nyuki, sio kila mmoja ataweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nimeona wameweka utaratibu mzuri ya kwamba tuko kwenye kikundi, tunafanya biashara, lakini kwa sababu bado tuko kwenye mchakato wa kufikia malengo yetu, basi kila mmoja awe na kitu kingine, ana chanzo kingine cha kipato ili asiinyonye biashara. Na tuangalie sasa, tuko wengi, watu 76, na watu wote wamejitolea kujumuika pamoja, basi ni kitu gani ambacho kila mmoja angependa kufanya ama ni sehemu gani ambayo angefaa zaidi kutumika, basi tumweke hapo. Kwa hiyo mimi kama ningeweza kuwashauri waendelee kama wanavyokuwa na nia kupata utafiti, kujua hili soko kuna watu gani, lina ushindani wa aina gani, na wanaboreshaje wao bidhaa zao ili waweze kufikia watu wengi zaidi. Na ubora pia wa asali yao, ukizingatia kwamba inachukua muda kabla haijafika sokoni, lazima wazingatie. Kwa hiyo jinsi ya kuhifadhi ile asali na kuifikisha kwa wakati sokoni ni kitu muhimu sana. Na ninajua Airtel Fursa tumechagua na tuna utayari wa kusimama nao mpaka watimize malengo yao.
Kila mara nimekuwa napenda kuzungumza kwamba ujasiriamali sio somo. Ujasiriamali ni jinsi unavyoishi, a way of life. Hii nimeiona kwa kijana John. John anapenda watu. John amejiweka katika namna ambayo unaweza ukaona uongozi ndani yake. Na kwa kweli, ili uwe mjasiriamali mzuri, ni lazima uwapende wateja wako. Wawe ni wenzako katika kikundi au wawe ni wateja wale wanaokwenda kutumia bidhaa yako. Kwa hiyo Miranako kwangu ninaona ni kama ni fundisho kubwa sana kwa vijana kwamba wanapopendana, hata kama wamemaliza shule wanaweza kuungana katika kikundi na umoja wao ni rahisi kuziona fursa kama ambavyo Miranako wameweza kuziona. Leo hii Miranako wametoka kuwa watu watatu, wamekwenda kuwa watu 76 katika muda mfupi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo sasa hivi wanashindwa, oda ya asali imekuwa kubwa kiasi ambacho wanashindwa hata namna ya kuwahudumia wale wateja. Lakini hii inakuja kwa sababu wako kama kikundi. Lakini vile vile ambacho wamenifurahisha Miranako ni kwamba kwanza wanatambua sheria za nchi. Wanapenda kufuata sheria ya nchi kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ndani ya taratibu na sheria za serikali fursa zinapatikana. Na kwa maana hiyo sasa mimi nafikiri vijana wanaweza kujifunza mambo mengi watakapokaa kwenye vikundi, na ni rahisi kuweza kupata misaada na ni rahisi kuweza kufanya kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo kwangu nafikiri wanapata faida kubwa sana.
Umuhimu wa vikundi kama Miranako katika jamii zetu na kwa vijana ni kwamba kwanza, kikundi hiki kama tulivyoona ni muhimu sana kwa sababu kimetoa ajira kwa vijana zaidi ya 76 kama tulivyosikia kutoka kwa kijana mwenzetu. Lakini pia umuhimu wa hichi kikundi pia Kimeweza kuweza kutunza mazingira katika kuzuia uharibifu wa mazingira kwa kutumia ufugaji wa nyuki. Lakini pia ni kikundi ambacho kinatoa mafunzo na fani mbalimbali katika vijana katika ufugaji wa nyuki, katika kutunza mazingira, lakini pia wanajifunza pia hata ufanyaji wa biashara ndogo ndogo katika masuala ya kujengeana uwezo katika masuala ya ujasiriamali na masuala ya kijamii kwa ujumla. Lakini pia ukijaribu kuangalia ni kwamba kimekuwa ni kikundi ambacho kitatusaidia sana katika kufundisha vijana wengi zaidi. Watakapokiona kikundi kama hiki wataweza kufunguka na wataweza kuanzisha vikundi vyao vya ujasiriamali, vikundi vya kijamii na vikundi mbalimbali ambavyo vitaleta matokeo chanya katika jamii zetu. Lakini pia vikundi kama hivi ambacho kikundi kama hichi Miranako kitaweza kutusaidia hata kunyanyua uchumi na maendeleo ya taifa letu.
Bado tunaendelea na Airtel Fursa tukiwa jijini Mbeya, na leo wajasiriamali wetu ni wa kikundi cha Miranako ambao hawa wanajihusisha na uzalishaji wa asali. Washauri wa Airtel Fursa wameshaongea, lakini kipindi chetu hakiishii hapo, kwani lengo letu kubwa ni kuwashika mkono baada ya kusikia changamoto zao. Ila kabla hatujaonyesha jinsi ambavyo tunawashika mkono wana kikundi hawa ambao ni wengi tofauti na vipindi vingine vyote, hebu tupate mapumziko mafupi, alafu tukirudi tuone kinachoendelea. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Karibu tena katika kipindi cha Airtel Fursa, na kwa haraka haraka tu nikukumbushe lengo na dhumuni kubwa la Airtel Fursa ni kumsaidia kijana ambaye ni mjasiriamali, lakini kijana huyu awe na biashara ambayo inaendelea, na kutokana na changamoto mbalimbali ambazo anakumbana nazo anashindwa kufikia ndoto zake. Hivyo basi kupitia Airtel Fursa ni wajibu wetu kuingilia kati na kumshika mkono na kumsaidia nyenzo mbalimbali ambazo kupitia nyenzo hizo zinaweza kumsaidia kwa haraka kufikia malengo yake. Kwa leo nikukumbushe kwa mara ya pili na ya tatu ya kwamba niko Mbeya na sehemu hii na wajasiriamali wangu, kikundi kinachojulikana kama Miranako. Hawa wanazalisha asali. Tumeshasikia stori yao yote, tumeona changamoto zao zote, lakini bado hatujaona jinsi ambavyo Airtel inawashika mkono. Kwa hivyo tukio linalofuata sasa hivi, mtazamaji wangu, ungana nami tunavyoenda kuona jinsi ambavyo Airtel Fursa inawashika Miranako kutoka Mbeya mkono katika kuwasaidia kufikia ndoto zao.
Ubunifu wao, mapenzi ya kile wakifanyacho, pamoja na moyo wa uthubutu ulifanya Airtel kuvutiwa na kikundi cha Miranako na kufanya waweze kushikwa mkono kwa kupewa mafunzo ambayo yangeweza kuwaongezea uelewa katika biashara yao.
Airtel Fursa siku hadi siku inazidi kuboreka, inazidi kuwa nzuri zaidi, inazidi kuwafikia vijana wengi zaidi, ambao kiukweli wanatuonyesha Tanzania ina hazina kubwa ya vijana ambao ni wachakarikaji, ni wachapakazi, wako tayari kujituma na wako tayari kubadilisha maisha yao. Safari hii tuko mkoani Mbeya, tumekutana na kikundi ambacho kinaitwa Miranako cha vijana wajasiriamali ambao kilichotuvutia fursa yao waliitengeneza na biashara yao waliitengeneza wakitaka kwamba iwe ni kitu ambacho cha kutunza mazingira, kwamba watafanya shughuli ambayo ni ya kutunza mazingira lakini inawaingizia kipato. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kibunifu sana ambacho wa vijana wameweza kukifanya. Lakini pia katika miaka 5 yote waliokuwa pamoja, makundi mengi hasa hasa yenye vijana unakuta yanashindwa kuendelea, yanavunjika, yanakuwa na migogoro mbalimbali. Lakini wao Wameweza kubaki pamoja na wameweza kufika mbali mpaka leo wako wote na wanafanya kazi pamoja. Miranako kwa hii hali yote walioonyesha mbele yetu, lakini pia wakajitokeza walipoiona Airtel Fursa, inatuonyesha kwamba wanataka, kuna mahali wanajiona wakiwa mahali fulani. Kila muda unavyoendelea kwenda na wao wanazidi kukuza malengo yao. Kwa hiyo ni vijana ambao wametuvutia sana. Tukaona ndio wamejifunza kutokana na kufanya. Je, tukienda mbele tukawapatia utaalamu zaidi, tutakuwa tumeongeza thamani ndani ya kile kikundi. Kwa hiyo tukawawezesha kwa kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali ili waweze kusema sasa tutawezaje kusogeza biashara yetu mbele. Sasa ukiangalia hichi ni kikundi kimejisajili kabisa, kinatambulika kiserikali. Kwa hiyo kutokana na wao kuwa wamejisajili, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa fursa kwao ambavyo hawakuvitambua mwanzoni, lakini kwa kupitia warsha ya Airtel Fursa wameweza kuvijua na sasa watavitumia kukuza mtaji.
Vifaa vya kutendea kazi vilitolewa ili kuongeza ufanisi wao katika uzalishaji wa bidhaa zao pamoja na kuongeza namna ya kulinda misitu na kutunza vyanzo vya maji kwa kupitia ufugaji wao wa nyuki.
Kwa hiyo Airtel Fursa baada ya kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali, tunaenda kuwapatia vitendea kazi kama mizinga ya nyuki, mashine za kuchujia asali za kisasa, vifungashio na vitu kama hivyo, ili vijana hawa sasa watoke kwenye kuishangaza Mbozi, waishangaze mkoa wa Mbeya, waishangaze Tanzania kwa jinsi ambavyo watabadilisha maisha na jinsi ambavyo watasaidia watu wengine.
Timu yetu ilifika mpaka eneo ambalo lilikuwa na msitu ambao ulikusudiwa kulindwa kwa kipindi hicho, na timu yetu ilijiunga na wanakikundi katika kuipeleka mizinga na vifaa vingine ambavyo vilikusudiwa kukabidhiwa na Airtel Fursa.
Wanakikundi wa Miranako ambao mnajihusisha na shughuli za ufugaji wa nyuki kwenye msitu wa Jamatini, tunashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri, na kufuatia nyie kuleta maombi yenu kwenye Airtel Fursa, sisi tumeangalia, tumepitia, tukaona kwa kweli hichi ni kikundi cha mfano, na leo nimekuja na mimi na kikundi, nimekuja na timu nzima kutokea Airtel kwa ajili ya kuja kuwawezesha jinsi ambavyo mlivyoweza kujikusanya mkawa watu 76 kwenye kundi kimoja, pamoja na changamoto zote, pamoja na ukosefu wa vitendea kazi. Kwa kweli hilo limetugusa sana, tukaona sisi kama Airtel Fursa ni lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza sana na kuwakabidhi vifaa hivi hapa ambavyo ni pamoja na mizinga ya kufugia nyuki ipatayo 20 tunawakabidhi siku ya leo. Kwa hiyo katika kikundi chenu, moja changamoto ambazo zilifika kwetu ni kwamba mko 76, mizinga ni michache sana. Kwa hiyo sisi kupitia Airtel Fursa leo hii tunawakabidhi mizinga 20 mipya kwa ajili ya kukuza ufugaji wa nyuki. Hongereni sana na tupige makofi. Sambamba na hilo, tunawakabidhi mashine hii hapa mpya na ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuchujia asali, jambo ambalo litaongeza thamani katika bidhaa mnayoitengeneza ili kuwawezesha kukuza kipato chenu.
Tunashukuru kwa kutuwezesha.
Pamoja na hayo pia tunawakabidhi vifaa vya kufungashia ambavyo sasa mtaweza kufungasha asali yenu pale mnapoipeleka sokoni, na mtaweza kabisa kuweka lebo, kila mtu ajue kwamba hii ni asali inayotengenezwa na kundi machachari kabisa la Miranako. Kwa kweli, yani nyie ni kikundi ambacho mmeonyesha mfano mkubwa sana. Vijana 76 Mbozi hawakai mtaani tena kwa sababu kuna fursa hii ambayo imetokana na nyie kuangalia changamoto zenu na kujiunga pamoja kama kikundi kupigana na changamoto hizi.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Hatujaishia hapo. Katika yote haya na katika kazi yenu, sisi tumeangalia na tukatambua kwamba usalama ni wa muhimu sana. Kwa hiyo lazima tusisahau hilo swala la usalama. Kwa hiyo kufuatia hilo, tunawakabidhi mavazi haya hapa mawili mapya kabisa ambayo ni maalum kwa ajili ya wale ambao wanakuwa wanaenda kuvuna asali wasipate kuathirika na nyuki.
Tunashukuru. Mimi kama mwanakikundi napenda kuchukua nafasi hii kuwawakilisha wanakikundi wenzangu kufikisha shukrani zetu za pekee kwa watu wa Airtel. Kwanza, jambo la kwanza, hapo mwanzo tulikuwa na changamoto kubwa katika Utendaji kazi wetu. Kwanza tulikuwa na changamoto ya vitendea kazi vilikuwa ni vichache, afu isitoshe sisi kama vijana tulikuwa 76. Mizinga tulikuwa nayo michache, vifungashio pia vilikuwa ni tatizo. Lakini kwa kuwa watu wa Airtel wameweza kujitolea na kutupatia vitendea kazi hivi, tunawaahidi hatutawaangusha, tutafanya kazi kwa bidii, tutahakikisha tunatokomeza umaskini.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada kuongezea kwa siku hii ya leo. Mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kijacho. Nazungumzia Jumamosi ijayo saa 1 kamili hapa hapa ITV. Nichukua wakati huu kukushukuru wewe mtazamaji wangu ambao ulikuwa pamoja nami kuanzia ninaanza mpaka dakika hii. Na kama ambavyo umeona, leo tuko Mbeya na wajasiriamali wetu ni wa kikundi cha Miranako ambao hawa wanashughulika na kutengeneza asali. Umeona Airtel Fursa ilivyowashika mkono na ninaamini kabisa kupitia Airtel Fursa ndoto zao zitatimia. Iwapo wewe ni mjasiriamali, mimi napenda kuambia wajasiriamali wangu ya kwamba wakati huu ni wako. Hivi kwa nini unachelewa? Iwapo unahisi kwamba Airtel Fursa inaweza ikakusaidia wewe, nataka nikwambie kwamba Airtel Fursa inaweza ikasaidia jamii yako pia. Mwambie ndugu yako, mwambie rafiki yako, mwambie yoyote ambaye yupo karibu na wewe kuhusiana na Airtel Fursa, iwapo tu ni mjasiriamali. Na kama anataka Airtel Fursa imshike mkono, njia yetu ni fupi. Anafanyeje? Anatuandikia katika Airtel Fursa. Mawasiliano ni hayo unayoona katika televisheni yako, na anatuelezea kuhusiana na biashara yake. Tungependa kujua kuhusu maisha yake binafsi, lakini hasa kuhusiana na changamoto mbalimbali anazokumbana nazo. Mimi naitwa Irene Paul. Mpaka kipindi kijacho cha Airtel Fursa, na kusi uzidi kuwa pamoja nasi. Bye bye.